So madam, mimi venye umesema nimeongea naye na akaniambia kila kitu, lakini kitu moja imenichanganya hapa. Na bro, mimi sijui kama ni kweli. Wewe unasema hujaishi na huyu madam.
Yeah.
Na huyu madam anasema mlikuwa mnaishi na yeye. Kwani nani anadanganya?
Huo wakati tulikuwa kule nyumbani, sasa tulikuwa tunaishi kwa pamoja, lakini yeye alikuwa anakaa kwao, mimi nakaa kwetu.
Madam, kwa nini ulidanganya ulitoka kwake ukioleka?
Mimi sikukudanganya, si nilikwambia kwa sababu mi wakati niliona nyumbani kumeshindikana, nilienda, si tulikaa na yeye hapo mwezi moja.
Okay.
Sasa vile tulikaa na mwezi moja, si nilikuwa kwake.
Sio kwangu, nyumbani, si nini?
No.
Kwani nyumbani si ni kwako? Penye tulikuwa tunalala na wewe si hapo ni kwako?
Sasa ndio naulizaje, ukisema kwake unamaanisha nyumbani kwetu.
Nyumbani kwetu, yani kwa wazazi.
Oh, sasa wewe unakataa juu huko si kwako.
Hapo sio kwangu, lakini kwa sasa niko na kwangu sasa, naweza mchukua.
Oh, sasa uko na kwako.
Eh.
Madam, huyu jamaa huyu baba, wacha nisitumie lugha mbaya, huyu baba Kevo.
Yeah.
Kevo yeye anasema, baba Kevo anasema yeye ako na haja na wewe sana, lakini wewe unakatalia kwa bwana huyu mwenye alioa ambaye si baba mtoto wako. Ni sababu gani wewe madam unaitwa na bwana yako ambaye mlikuwa naye unakataa, ama ni jambo gani nafanya wewe ustick kwa huyo mwenye uko naye sahi?
Sasa yeye anataka mimi nirudiane na yeye na already alishashindwa hiyo time. Nikaamua maisha ingine, nikaanza maisha ingine huko. Tena ni nini ananifuatilia?
Maisha penye uko saa hii yamekushinda.
Kama mimi nilimruhusu yeye kuona mtoto, inamaanisha tena aanze kuniingililia.
Mi nataka urudi kwangu tulee mtoto pamoja.
Narudi kwako kwani uko na shamba na afadhali huyo ako na shamba huko pekee anaweza pata mahali penye anaweza jenga. Sasa wewe uko na shamba wapi?
Shamba yenye niko nayo mimi mwenyewe na plani ya kununua mimi mwenyewe. Kwani sina miguu na mikono ya kununua shamba yangu?
Hiyo wakati utanunua ni lini?
Eh?
Kwa hii miaka yote imekaa, hiyo wakati utanunua ni hiyo shamba ni lini? Na mimi hapa huku hata kama hapendi mtoto, kitu yenye inafanya mimi nakatalia huko juu ako na shamba. Hizo eka ako nazo hizo, akipea hata mtoto hata eka moja atakuwa amepata mahali pa kujenga.
Wewe unaangalia mali ama unaangalia baba mtoto? Baba mtoto ni nani? Si ndio mimi? Hata kama mtoto ataenda achukue hizo weka zote, itabaki kuwa baba yake. So mi nataka mtoto wangu.
Wewe unajua malezi ya mtoto wewe? Wewe unajua malezi ya mtoto?
Hmm?
Hmm?
Mbona unakataa? Kwani mimi silei?
Unajua wewe hujalea, mimi ndio nimelea, ndio nimesikia uchungu.
Pesa inakutumia kila mwezi unapeleka wapi?
Hii pesa umeanza juzi juu umesikia tu mtoto anateseka ndio ukaanza kunini.
Juzi kwa sababu nimeajiriwa, nimepata kazi. Sasa kama nimepata kazi, nimepata pesa, nisitumie mtoto wangu?
Kwani hata tukose kuishi na wewe, mtoto wako kama ni wako utamtumia tu.
Hmm?
Kulingana na sheria si yako under 18 unafaa kumtumia.
So mimi sasa nataka nichukue mtoto wangu. Kama utanipea mtoto wangu nikae na yeye ndio nataka. Mimi nataka mtoto wangu.
Mtoto sikupei. Kama hujawahi lea utajua aje kulea sasa.
Saa hii namtaka mtoto wangu nilee. Kama wewe utaamua urudi kwangu nyumbani, tukae tulee mtoto pamoja Kevo.
Huko sitoki, huko sitoki.
Haya, mtoto wangu sasa mimi nataka mnipewe.
Siwezi kaa mbali na mtoto wangu. Nakaa na yeye penye nakaa.
Nikuulize madam, madam, wewe ukiongea na huyu baba Kevo, biological father, pale ninaona ulikuwa una cooperate tu vizuri, unamwambia kuua mtu si rahisi.
Sasa unataka aje?
Itakuwaje sasa hivi unamruka hapo ukifika kuongea unamruka? Na pale kwa message inaonekana vizuri unamwambia
Mbona niruka mbele ya kamera?
Si ni yeye alikuwa ananipea vitisho, anataka kunipeleka mbele, kunistaki, sijui nimekatalia nini.
tu.
Sasa ndio unaona nilikuwa na si ananikoroga akili.
Nataka mtoto wangu. Mimi nataka mtoto wangu.
Na madam, kwa nini usimpatie mtoto wake basi kama anamtaka?
Hajawahi lea, atalea wapi? Atawezana kulea wapi?
Sasa kwa saa hii nawezana, kwa saa hii nataka kulea mtoto wangu.
Mimi ndio nimeumia na huyo mtoto. Na siwezi kubali kumpatia hivi kirahisi rahisi hivyo. Hapana. Hajawahi wajibika.
Sasa mtoto wangu we
Ni juzi tu ndiye ameanza kutuma hizo shilingi 200 200 ananitumianga juu amesikia mtoto alikuwa anagongwa, alikuwa anateswa.
200, shilingi 5,000, shilingi 5,000 ni kidogo, wewe unasema 200.
Bro, nikuulize, hiyo muda yote yenye umekaa bila kusaidia mtoto unaweza kuja sasa hivi unatuma shilingi 200?
Yes. Ah, shilingi 200 ama shilingi 5,000 kwa mwezi, hiyo ni kidogo brother.
5,000 ni mingi.
5,000 kwa mwezi natuma. Kwani nadhani ni kidogo?
5,000 kwa mwezi, kwani miezi ngapi? Juzi saa hii hata ni miezi 2.
Si ndio nimeajiriwa? Si nimeajiriwa, si ndio nimeajiriwa bro.
Hiyo ni 5,000 na mimi nimegharamika.
Bro, si nimeanza kushughulika, si nimeanza
Huyo mtoto saa hii ako na 10 years, ni pesa ngapi?
Ndio naulizaje bro?
kushughulika. Eh? Kwani hiyo pesa sio pesa?
Ni sawa, ndio naulizaje hiyo muda yenye umekaa hapo, umekaa na yeye 5,000 tu ndio umetuma peke yake?
Eh? Eh. Mm. Mhm. Ndio nimeajiriwa kazi juzi bro. Eh? Hata sijamaliza hata mwaka ndio nimeajiriwa, ndio sasa nikagundua kujua hadi kupata na yeye ndio nijue mtoto wangu penye anakaa ndio nianza kutuma pesa.
Na kwa nini uko na tu so unataka sasa mtoto wako juu umeajiriwa juzi?
Eh? Eh, niko na kazi sasa haina heza, niko na pesa, nataka mtoto wangu.
Nataka kulea mtoto wangu mimi mwenyewe.
Madam, kwa nini usimpatie mtoto wake venye anataka basi?
Siwezi mpea kirahisi hivyo. Wewe unajua vile nimeng'ang'ana na huyo mtoto, nimeteseka na
Sasa nataka nifanye aje?
Na anasema mpaka
yeye.
Kwa sasa niko na uwezo wa
anasema
Huyo hajui hata mtoto akigonjeka vile anaweza mtibu.
kulea mtoto wangu.
Hajui kitu yoyote mtoto kama vile ananunuliwa nguo vile. Hiyo 5,000 sasa hii ni miezi 2 tangu aanze kutuma hiyo pesa.
Alikuwa amenificha, hata sikuwa najua penye mtoto wangu wako.
Na hata hiyo pesa
Ni juzi juzi tu ndio nimejua 3 months ago. Ndio nimeanza kucommunicate na yeye, nikajaribu kwenda kuangalia mtoto huko, huyo mzee anataka kunipiga na anatesa mtoto wangu. Eh? Mbona anatesa mtoto wangu? Eh?
Na sasa madam, huyu anasema kuna alikuja mtengeneza maneno lakini badala ya hivyo mkampiga.
Hmm? Huyo mzee mwenye ako na yeye alitaka kunipiga. Mimi sina uwezo wa kupigana.
mimi nilikuwa kazini. Nilipata tu taarifa ya kwamba mzee wako wamepigana na jamaa mwingine huko. Sikujua ilianzia wapi, nilikuwa kazini.
Alikuwa kazini ama alikuwa kwa nyumba?
Wao walienda, sijui walienda kupatana wapi.
Huyo hakuwepo huyo wakati nilifika.
Na sasa bro, huyu mtoto ni mdogo, si wacha alelewe na mamake.
Yes sir. Hapana, nataka nilee mtoto wangu. Nataka nikae na mtoto wangu penye niko na yeye, namuona, namlea. Mambo ya kutuma pesa sijui nini sitaki, nataka nikae na mtoto wangu. Eh. Niko serious, nataka mtoto wangu. We bro, unaweza kubali mtoto wako akae na mwana mwingine anapigwa? Mtoto anapigwa kama na karibu kuoa.
Na kwa nini wewe unakubali mtoto wako apigwe, mtoto apigwe kwa sababu ati babake hayuko?
Eh? Si anaogopa huyo jamaa, anaogopa huyo jamaa. Eh? Si uliona hata huyo jamaa ni wa maboda, huyo jamaa ni wa mapikipiki huko.
Mimi siwezi kubali kirahisi rahisi hivyo kwa sababu nilikuja kugundua, sikujua.
Eh?
Unajua tunashindanga kazini. Nikishaenda kazini, najua yeye ameenda kazi, mtoto ameenda shule. Lakini sasa kufikia hapa sikuwa nimejua, nilikuja kugundua wakati huyu alinitumia hiyo video.
Aha.
Na yenyewe kuangalia nikaona yenyewe si vizuri.
So huyu
Eh, brother unaweza ona.
Kila
ndiye alikutumia video.
Mi mpaka nakuja kutuma video venye mtoto anateswa.
alinitumia video eti jirani alimtumia.
Eh?
Kwa sababu mimi sikuwa najua, nilikuwa kazini.
Eh?
Sishindangi nyumbani, nashinda kazi.
Na sasa makosa ya huyu ni gani kuitisha mtoto madam basi?
Eh, makosa ni gani?
Makosa yake ni gani?
Mi nataka mtoto wangu. Makosa ni gani?
Makosa iko hapa. Huyu anaitisha mtoto kwake huko penye anakaa, anasema anadai anakaa. Ni juzi anasema ameingia kazini.
Eh.
Hiyo 5,000 yenye anatuma hapa hata haijatosea ya kugharamisha kwa huyo mtoto.
Hiyo ndio nimetuma
Alafu nikikumbuka hapo nyuma vile alikuwa ana behave na nikiteseka na mtoto, yeye anaenda hata kwa majirani ndiye anakula huko, ajali kuhusu huyo mtoto wake, sasa hii ndiye anamdai.
Yeah.
Inaniuma sana. Mimi hata nimepitia machungu yote na huyo mtoto hii miaka yote mpaka sasa hii ndiye anatoka from nowhere ndiye anataka mtoto.
kwa saa hii.
Aje?
Ndio sasa mi nataka mtoto wangu kwa sababu nimekuwa sasa ninajiweza saa hii.
Aje? Anajua pain nimeishi naye kupitia huyo
Eh?
So madam, wewe decision yako ni gani?
mtoto.
Unataka kutengeneza ndoa yako ambayo uko nayo ama unataka ku
Mimi nataka kutengeneza ndoa yangu yenye niko nayo.
Haya basi usiwanipie mtoto wangu. Wanipie mtoto wangu nikae na yeye.
na huyu mtoto bro, mtoto
Mtoto simpei.
Eh?
si ni mdogo sana kukaa naye.
Kwani hiyo 5,000 anaenda kuweka huyo mtoto wapi?
Hapana, mtoto nikae na yeye.
Huyo mtoto amegrow, anaenda shule, mtoto anataka school fees, anataka chakula, anataka kuvalishwa.
Hmm? Mtoto ni wangu. Mambo ya kufanya ati nianza kutuma pesa, ni kutumanga pesa hiyo sitaki.
Na huko na hapa penye niko huyu hata kama anatesa mtoto lakini kuna vile ananisaidia kuhusu huyu
Nataka nikae na mtoto wangu. Hmm?
Na wewe unafurahia mtoto akiteswa hata kama unasaidiwa?
mtoto.
Sasa si unipee mtoto wangu.
Sifurahii ni vile sikujua, lakini sasa kwa sababu imefikia hapo itabidi mimi mwenyewe nitumie pia akili zangu kama mwanamke.
Haya, kama mwanamke sasa wewe, nipee mtoto wangu mimi niende nilee na yeye, nikae na yeye nimpeleke shule.
Hizo shilingi zake 5,000 ndio unaenda kulea nayo mtoto.
Hiyo ni pesa yenye huwa nakutumia.
Na si ya juzi si utengeneza hiyo 5,000, hata unaweza nunua shamba yenye unadai mtoto anaenda kukaa wapi?
Kwani wewe unafikiria shamba kwa sasa unafikiria shamba ama unafikiria maisha?
Unaenda kulea na nani mtoto?
Mtoto mimi nitamlea mimi mwenyewe.
Mtoto wangu huwezi mlea penye siko.
Sasa kama huwezi kaa na yule jamaa, kuja basi tulee mtoto pamoja.
Na siwezi mpeana. Hakuna.
Eh?
Kitu
Story yangu na wewe tulimaliza.
Eh?
tutafanya bro, situfanye hivi.
Yes? Yeah.
We ni mwanaume na nimeona uogopi.
Ndio.
Kitu rahisi, madam anakataa hawezi kupatia mtoto.
Yeah.
Situite huyu baba mwenye anasema sasa mtoto ni wake, uweze kumwelezea unataka mtoto wake juu umemuona akimtesa.
Yeah. Ndio.
Ndio tuweze kujua jambo. Unajua the more unamuogopa kumwambia, the more mtoto wako anateswa na wewe ufurahii.
Yeah.
Juu damu ni mzito kuliko maji, kushinda maji.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na wewe the thing is uko na haja na mwanamke kweli? Kwanza uko na haja naye?
Mimi niko na haja na mtoto wangu.
Au una haja naye?
Akiamua amua arudi tulee mtoto pamoja ni sawa. Akikataria akae na huyo jamaa wa mapikipiki wake huyo maboda, mimi anipee mtoto wangu nikae na yeye.
Okay.
Ndio. Mimi nataka nikae na damu yangu.
Madam, fanya aje, nisaidie namba ya mzee wako huyo sasa.
Yeah.
Nisaidie namba ya bwana wako mwenye tumekuwa naye. Hiyo ndio njia tu rahisi tunaweza solve hii maneno kuliko kuni ye mzee akika.
Jamaa anapiga mtoto kama anaua bwana. Kwani anadhani mtoto damu ni nzito kuliko maji. Wanasema ama wanasemani.
Damu ni mzito kuliko maji, hapo ni kweli. Acha nimpigie tuone kama atakuja ndio muweze na bro akikuja wewe muelezee unataka mtoto wako.
Yeah. Ndio.
Umeona videos venye anamtesa na saa hii kitu hataruhusu hapa ni vita.
Hataki vita. Siko sawa?
Ah, mimi kwa vita mimi siko.
Yes.
Sina hiyo nguvu ya kupigana.
Unajua unaweza kuja uanze kumvuruga hapa ama aanze kuvuruga.
Hapana. Yeah.
Chenye mimi sitaki ni vita, chenye nataka nitumalize hii maneno ikiwa salama. Juu hii ukiangalia kama ungekuwa na hiyo video, videos ambazo unasema, hiyo ni police case, tungepeleka kwa polisi to report.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
But sasa kama unaona unasema hata hii story na message za kuua ni hasira tu. Wewe umesema ni hasira. Na madam yeye mwenyewe amesema pia hasira yako ndio ilikuwa unamtumia messages, yeye anashindwa afanye nini.
Yeah.
Na juu hajai attempt ama hajai mfanyie kitu mbaya.
Yeye alikuwa anani pressure mbaya.